Kulikuwa na kizaazaa katika bunge la kaunti ya Nairobi baada ya polisi kukabiliana vikali na wawakilishi wa wodi waliokuwa wakijaribu kumpa Spika Beatrice Elachi notisi ya hoja kutaka kumwondoa ofisini. Mwakilishi wa wodi ya Mlango Kubwa Patricia Mutheu ni mmoja wa wale waliojeruhiwa katika majengo ya bunge la kaunti ya Nairobi.
Majengo ya bunge la kaunti ya Nairobi yaligeuzwa ngome ya makabiliano makali, huku kila mmoja akiwa katika hali ya miguu ni ponye. Polisi waliwafumania na kuwakabili wawakilishi wa wadi waliokuwa wamefika hapo kujaribu kumpatia Spika Beatrice Elachi notisi ya hoja kutaka kumwondoa madarakani. Lakini wapi, polisi waliwatandika bila huruma. Mwakilishi wa wadi ya Mlango Kubwa Patricia Mutheu alijipata taabani. Polisi huyu alimtandika bila kujali alikuwa diwani. Aidha, wawakilishi hao pia walikuwa wanataka kumpa Spika Elachi agizo la mahakama ambalo lilikuwa limesimamisha kwa muda kuajiriwa kwa karani mpya wa bunge Edwin Gichana. Wawakilishi 59 wametia sahihi hoja ya kumwondoa Elachi. Kulingana na sheria ya serikali za kaunti, pindi karani anapopokea notisi hiyo, spika anafaa kujulishwa na kisha baadaye kusimamishwa kazi kama spika kwa muda hadi pale bunge litakapotoa uamuzi wake wa mwisho kuhusiana na hoja hiyo.
One police, namely Mwaniki, took a rungu, hit me here. I have some marks. He hit my hand and he couldn't stop. There were four of them. And despite me lying down, they didn't stop. They continued beating me.
Karani aliyebanduliwa ofisini Jacob Ngwele naye anashikilia kuwa amepokea notisi hiyo, lakini hajafanikiwa kumfikishia Elachi ofisini. Kwa muda sasa kumekuwa na uhasama na makabiliano kati ya wawakilishi wa wadi wanaomuunga mkono Spika Elachi na NMS na upande mwingine wale wanaomuunga mkono Gavana Mike Sonko. Vincent Oduor, NTV.